Mnaotambulishwa watoto wa watu, tuelewane kitu kimoja. Mtoto wenu akikuleteeni binti ya watu kuja kumtambulisha, hamjaletewa mfanyakazi. Mtoto wa watu anatoa binti wa watu huko ambako mwenyewe kazoea maisha yake ya kawaida, kalala zake saa 5, kalala saa 3, saa 2, kuamka na mida yake na ratiba zake alizokuwa nazo. Sasa nyinyi kuletewa mtoto wa watu mkaanza kusema, mkaanza kuona mmeletewa mfanyakazi. Ndugu zangu ni hapana. Tena mkaanza kuzodoa mtoto wa watu, oh, analala mpaka saa ngapi? Mtoto kupika hajui. Hapana. Nyinyi mnajua mtoto wenu huko aliko anakula nini? Kwa nyinyi mnataka mpikiwe wali na miogo, yeye mnajua mtoto wenu anapika kitu gani?
Sasa Aziza.
Papo.
Sasa Aziza, umeenda nyumbani kwa mkwe. Nimekusikia hapo umeongea. Unaamka saa 5. Unatafuta nini kama sio gunia la chawa uhangaike nalo kutwa kucha? Umeenda kwa mkwe, sijui umenielewa. Mkwe amekukaribisha nyumbani kwake, hapo haujapewa dharura ya kupika, sijui exercise, sijui interview, sijui nini ya jobu, hujapewa. Umepokelewa vizuri, siku umelala. Unaamka saa 5 kaboba.
Sasa
Unatafuta nini kama sio gunia la chawa wewe uhangaike nalo?
kama haujapewa interview yote uamke saa 2 kutafuta nini? Na hauna interview ambayo umekabidhiwa. Na unakuta pengine huyo mtoto wenu ndo kamwambia tulia hapo, na walikuwa wote huko ndani.
Ngoja nikwambie.